Kufuatia sakata ambalo limeendelea kwa wiki iliyopita la Profesa Adolf Mkenda kuwasimamisha walimu wakuu wawili wa shule hiyo kutokana na klipu iliyosambaa ambayo wanafunzi walikuwa wameonekana wakicheza wimbo wa Zuchu. Sasa jambo hilo limewasilishwa leo bungeni na ni hoja iliulizwa. Sasa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameishauri serikali kuwarejesha kazini walimu wakuu wa shule za msingi zilizopo Tunduma mkoani Songwe waliozuiliwa vyeo baada ya kusambaa kwa video ikiwaonyesha wanafunzi wakicheza wimbo wa msanii Zuchu uitwao Honey. Sasa Spika wa Bunge amesema kama walimu hao hawakuwepo shuleni wakati wa tukio linatokea na mamlaka ya nidhamu imechukua hatua kabla ya kuwasikiliza, iwarejeshe kwenye nafasi zao, na kama walikuwepo mamlaka iendelee na utaratibu wake. Hoja hiyo imeanza kwa kuibuliwa na mbunge wa viti maalum Husna Sekiboko aliyehoji kuhusu nyimbo zinazostahili kupigwa kwenye taasisi za elimu na hatua zinazopaswa kuchukuliwa, na kuiomba Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kutoa mwongozo wa nyimbo gani zinazostahili kupigwa na zipi hazistahili kupigwa katika taasisi za elimu. Sasa akijibu hoja hiyo leo Novemba 6, 2023, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema nyimbo ambazo hazistahili kupigwa kwenye taasisi za elimu ni pamoja na zile zinazohamasisha ngono, ulevi au sigara. Aidha, ameongeza kuwa sio kila kinachokubaliwa uraiani kinakubaliwa shuleni, na kama wizara ina wajibu wa kusimamia swala hilo. Moja kati ya swala ambalo limechochea hisia za Watanzania kwa sababu wengi wameonekana kutokufurahishwa na jambo ambalo Profesa Adolf Mkenda amelifanya na kusema kwamba watu wameifuatilia klipu hiyo, haikuonekana kuwa na shida yoyote. Sasa kutokana na maoni ya Spika Tulia Ackson kusema kwamba ameshauri kwamba wale walimu waliozuiliwa vyeo vyao warudishwe shuleni. Sasa napitia kidogo comment za wadau kutokana na kile ambacho amekipendekeza Dr. Tulia Ackson. Mmoja ameandika warejeshwe bwana, ingekuwa sio nyimbo nzuri BASATA wangeifungia. Mwingine ameandika hata wangekuwepo mnashindwa kuzuia hizo nyimbo zisiwafikie mtaani, mnawaonea walimu ili waje. Mdau mwingine ameandika hapo vizuri sana. Kiukweli walimu wanaonewa sana. Walimu wenyewe walikuwa wanaruka tu na kufurahi na watoto wao. Tena graduation jamani. Akaweka na emoji za huzuni. Sasa mwingine akaandika mbona wasanii wanavyoenda kwa mashule huwa wanaimba nyimbo za ovyo na msemi msiwaonee walimu jamani. Akaweka na emoji za kusikitika. Sasa mdau mwingine ameandika walimu msiwasumbue kwenye ujinga kwa sababu kuna njia nyingi sana za watoto kujifunza vitu ambavyo havina maadili, wimbo na kadhalika. Kama mtaki mngeufungia tu mapema kwa sababu hakuna mahali shule kuna redio au TV inawekwa watoto wakae kusikiliza, na huko huko ni huko huko majumbani kwao. Watu wameendelea kutoa maoni yao na mawazo yao kuhusiana na sakata hili la Profesa Adolf Mkenda ambalo limewasilishwa leo bungeni. Sasa mwingine ameandika sasa mnazikataza shuleni, wakija mtaani wanaruka nazo aisee. Afu akaweka na emoji za kucheka na kutaharuki kwamba ni kipi kifanyike. Mwingine ameandika mngefungia nyimbo zote zisizo na maadili kwenye jamii kwa sababu watoto wa siku hizi wanazikalili haraka, alafu baadaye tunatengeneza taifa la vijana wa hovyo. Mwingine akaandika asante speaker, let's back walimu. Mwingine akaandika afadhali kosa kurudia kosa jamani. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Mwingine akaandika nilishangaa sana. Yaani BASATA ndo walitakiwa waseme kama nyimbo haifai. Viongozi msiwe mnakosoa vitu ambavyo havistahili, kusiwe na mwingiliano wa majukumu. Mwingine akaandika watu wanafanya matukio makubwa yenye kuathiri jamii lakini hawachukuliwi hatua. Lakini wanyonge walimu ndio mnaonewa tu bure. Aisee, mimi naungana na spika kwa 100%. Sasa mimi nataka nirudi kwako wewe mdau Mtanzania kuhusiana na sakata hili ambalo limeonekana kuzua gumzo ndani ya Tanzania. Je, unasema nini kuhusiana na ushauri wa Dr. Tulia Ackson kuhusiana na walimu kurejeshwa? Na sababu ni kwamba ni kwa sababu walikuwa hawapo shuleni, inasemekana hivyo. So nini maoni yako kuhusiana na sakata hili? Mimi naitwa Latifa Leonard Wakita. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.